Karibu tena Nancy.
Asanti sana.
Sasa unajua sasa ukisema unaenda kutoa hao wasichana ambao wanapitia changamoto kama hii ya ukeketaji, mambo ya kuolewa mapema, pale unapata vizuizi vingi.
Vingi, na hata kuchapwa utachapwa. Sasa Wamasai wako na ile kitu ya kusema laana. Utalaaniwa.
Unalaaniwa. Na hiyo laana iko?
Kwa wale wanaamini, mimi siamini. Juu ningelaaniwa, yule baba nilikataa, yule mzee ama ule nilileta ile furugu nikarudi kutoka kwa ule mzee, angenilaani.
Yes. Mzee, Kweli.
Kwa hivyo kimimi na imani yangu, hizo ni vitu ambazo ukiamini ziko, lakini kama uamini hakuna vile Mungu anasimama na wewe.
Nini? Yes,
Ndio juu kwa hiyo safari nimeona Mungu na hakuna siku nimekuwa na kitu ama nikapata ajali. Juu unajua ukifanyiwa hivi na Masai hivi, anakurushia kidole, hata huwezi ona jua jioni.
Hey, inakuanga hivyo.
Bado hiyo nini iko kabisa.
Iko, inakuwa na nguvu sana.
Lakini ukimwamini Mungu, binadamu ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu?
Mungu,
Na uko na haki, ni ile haki yako unalilia. Kwa hivyo mimi nimekuwa nikiwaambia hii mambo ya ukeketaji tuache.
Unalilia. Yes.
Watu wengine wote waliacha.
Kweli.
Tunadhulumu watoto wetu, tunawaharibu.
Wa kike.
Na ile ukijaribu kuangalia kuna wale wameipoteza maisha juu ile ndio kwa sababu kuna ule amekatwa, damu inamwagika inamwagika zaidi, anakufa.
Ukeketaji. Anakufa. Kweli?
Kwa hivyo kuna wengine wanachukua ile ati msichana ameoleka pengine hajakeketwa. Wakati anaenda kujifungua ndiye anakatwa juu hatasikia uchungu ya mtoto na uchungu ingine.
Ai, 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 ai. Na mara mbili.
Kwa hivyo mimi nawaambia hii ni unyama.
Yes.
Ni unyama na tuache.
Yes.
Ndio ilikuwa desturi ya Kiafrika. Lakini watu wengine wametoka na wameacha.
Wameacha.
Na pia sheria iko.
Kweli.
So wanakataa, bado wanakataa.
Mpaka leo kuna wale bado wanakataa.
Hata ukisimama kuongea mbele, ati unasema mambo ya ukeketaji yacho, wanainama wanasema ni huyu mtoto hana adabu.
Ana adabu,
Hata anaongea mbele ya wazee anasema vitu ambazo havifai kusemwa. Lakini mimi naongea, nawaambia
Kwa hivyo wewe ulifunga macho ukasema kwamba liwe liwalo, lakini ukeketaji lazima umalizike.
liwe liwalo umalizike. Nikasema ile uchungu nilisikia, sitataka mtoto mwingine kama ninajihisi ambaye ako karibu na mimi anaenda kukeketwa, afanye nini?
Yes. Yeah.
Akeketwa, nitakataa.
Utakata, Yes.
Nitakataa kwa sababu nitamstaki.
Na so far umeona kuna achievements za aina gani kutokana na hiyo drive yako?
Wameanza sana kubadilika juu hata watoto wenyewe wanakataa. Juu kuna zile counseling zinaendelea shuleni, wanaongeleshwa, wengi wamepelekwa kwa ma rescue center wakikimbia.
Yes.
Nakuta wengine wamekimbia, wameniambia tunakeketwa, tunatafuta rescue zenye ziko.
Na mko nazo, mko na rescue centers?
Ziko kama ile iko Kajiado imerescue wasichana wengi sana, AIC ambayo inajulikana sana.
Yes. Wengi, yes. Naijua hiyo pia. Wasichana wengi,
Imesaidia sana. Na pia ziko kama sasa Oloshoibor, chini tu ya mlimani nilikuwa nimeozwa.
Yes.
Sasa kuna rescue center ya wasichana
Center, okay. Kwa hivyo wakienda pale watapata kila kitu.
kabisa, wamewekwa vizuri, na kuna pia donors wamejitolea kuwasaidia kila wakati wanaingia.
Saidia. Oh, kwa hivyo wewe pia kazi yako kubwa pia saizi ni kwenda tu kutoa elimu kwa wale ambao
Kazi yangu kubwa ni kutoa elimu kwa wasichana na wanawake pia, kuwajaribu kuwa empower, kwa sababu wanawake wa Kimasai wamebaki nyuma, na hata si Wamasai peke yake.
Pia. Yes.
Kuna mwanamke anajua kwamba hata akidhulumiwa, achapwe, hana haki ya kwenda kumstaki yule bwana.
Kwa nini jamani?
Amemzalia watoto, atakaa pale asombwa na shida. Na hata ndio unaona saa nyingine wamefika mahali mama amekunywa dawa, ameua watoto kwa sababu ya kutoongea.
Dawa. Kweli,
Na serikali iko imsaidie. Hawezi enda pale akose kusaidika.
Najua, yes, okay.
Kabisa.
Okay, na hivi sasa unajishughulisha na hiyo na mambo mengine gani tena?
Sasa mimi niko na organization yangu.
Yes.
Mimi ndio director wa Naretuma, ambaye Mungu alinisaidia nilipoona niko na ile mzigo. Nikaambia Mungu, sasa kwa sababu nimekuwa nikifanya peke yangu, wacha nifanye, nitafute kikundi. Nitasaidia wasichana, nitasaidia wamama.
Yes. Wamama.
Na kupitia wapi? Kwa hiki kikundi.
Inaitwa?
Inaitwa Naretuma.
Naretuma.
Mimi ndio director.
Inamaanisha nini Kimasai hiyo?
Ni kusaidia community.
Kusaidia community, okay. Ambayo iko wapi hiyo foundation yako?
Kusaidia niko tu Kajiado West, ambayo nimepartner na vikundi vingine ambavyo vimepartner na county government.
Kajiado West bado. Ile. Government, okay. Kwa hivyo kazi yenu kubwa ni kusaidia wasichana na kina mama.
Wasichana na kina, hatujaacha pia vijana wetu.
Wetu, Yes.
Vijana hatujaacha kwa sababu wamebebwa na mihadarati. Wakati mwingi nakaa na vijana wetu nawaelekeza, ambayo wakishamaliza shule wanakosa kwamba wataelekea wapi.
Wapi ya?
Unakuta wamejiingiza wapi?
Mihadarati, pombe, Kweli.
Mihadarati, pombe, hii migoka, vitu mbaya Na wanaharibika.
Wanaharibika vibaya.
Kwa hivyo hata mtoto kijana hatujamwacha.
Okay.
Juu bado ule mtoto amezaliwa na mama.
Na mama yenu kweli.
Sasa wakati nilishakuwa na hiyo vikundi, Mungu akarudi akanibariki. Saizi niko kwa NGO Council Board.
Okay.
Ndio, National government.
Ya county government. Ya national government.
National government.
NGO?
NGO Council.
Oh,
Ambayo saizi mimi ni coordinator wa South Region.
Mungu amekuinua kweli Nancy.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu, kibali ya Mungu.
Mpaka sasa hivi unaweza onana na Rais Uhuru Kenyatta.
Hata nangoja, hata nataka kumtumia salamu. Ni unataka kumtumia salamu. Nilisema Mungu anipe nafasi nimuone kabisa, kama ule msichana Msamburu alienda kuona Obama.
Umuone, Wewe umemwona Rais Uhuru Kenyatta?
Bado.
Bado.
Lakini nangoja sana nimuone.
Umuone na utamuona.
Mungu anipe hiyo kibali.
Kabla ya kumaliza hatamu yake ya 2022.
Nataka sana kumuona.
utamuona. Maanake umekuwa na bidii nyingine kali sana.
Kabisa. Na kweli si ati lazima masomo ati ndio inaweza kupeleka mahali. Hata Esther alipoenda akaoleka na mfalme.
Yes.
Hakuenda kule akiwa ati amesoma ama nini.
Amesoma.
Alienda kama mfanyikazi.
Unaona?
Na Mungu akampa kibali.
Kibali.
Na hata mimi hiyo kibali naambia Mungu anipe ndio nisaidie wanawake na nisaidie wasichana.
Yes. Hata na kule Umasaini pia nashukuru kwa sababu siku hizi hata kina mama wengi wamejitokeza
Ndio, tuko na viongozi wengi sana wa mama.
Yes.
Na tunataka hata kuna ule anasimama governor.
Governor.
Na tunataka kuwe viongozi.
Kweli, si ndio?
Hata Mungu atusaidie pia. Kuna kitu Mungu ametuonyesha East Africa.
Yes.
Ndiye ameleta huyo kiongozi mama. Kwamba mama anaweza pia ongoza.
Ongoza.
Kwa hivyo wakati mama anasimama, Waache.
madharau watu waache.
Waache, mama anaweza kuwa kiongozi bora kuliko hata mwanaume.
Bora. Ni ukweli kabisa bwana. Sasa Milanoi, wazazi wako wako ama wali Wako.
Wazazi wangu wako. Na hata nawaambiaga fungulieni leo na washambulia. Leo fungulieni munisikize.
Na by the way, walikuchukuliaje baada ya kuona hizi achievements zote?
Sasa
Mama mwanzo, especially mama.
Mama anajikunjaga kama paka imenyeshewa siku hizi, lakini niliwasamehe.
Uliwasamehe, ni ukweli.
Niliambia Mungu anipe roho ya kuwasamehe. Ilifika mahali juu hata mamangu alirudi kuzaa watoto wengine nyuma ya watoto wangu.
Oh, yes.
Ilibidi mimi bado namlelea mpaka wale watoto wake.
Yes.
Tukaendelea tu vizuri, lakini najua kwa roho zao huwa anajihukumu kwamba walifanya vibaya.
Kweli kweli. Lakini hayo yote yamepita.
Yalipita, nikawasamehe. Hata baba mwenyewe anasimamaga anasemaga msichana wangu ni OCS. Sema oh, okay.
Ako proud na vijana wake.
Kabisa, kabisa.
Naona muda ndio huo umeoma Nancy Milanoi. Sijui neno lako la mwisho ama jambo lako la mwisho kuhusiana na wasichana, wanawake na ili jambo kwa ujumla.
Ningeweza kuambia wamama wenzangu. Kwanza wale wameachwa na wazee.
Naam.
Wale tunaita widows.
Wale widows ama single mothers.
Single mothers wote kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Wasitishike na maisha.
Yes.
Mtu akiona Kenya anapitia, aongee, asinyamaze.
Yes.
Usinyamazie shida. Kwa sababu vile ukiendelea kunyamaza ndio utaendelea kusononeka kwa moyo.
Yes.
Lakini wakati unatoa sauti, unaongea ama unaongea na mwenzako, utasaidika. Na tusiwe watu wa kunyamaza, kukaa tu huko ndani. Fanya kazi ile kidogo unaweza fanya. Hakuna kazi mbaya.
Yes.
Na wakati unafanya kazi unakosa mawazo, ile mawazo inakusumbua inatulia.
Inatulia.
Unakuwa uko busy, kuna kitu unafanya kwa maisha. Lakini ukienda kujikunja na kukaa kama umewachwa, hata wewe mwenyewe utakuwa umejiacha na utadhulumiwa zaidi.
Yes. Na utadhulumiwa zaidi na zaidi.
Kwa hivyo ni uamuke, usione kama maisha imekufika mwisho. Kwa sababu ukipitia ni somo. Mimi nasemaga nimegraduate.
Yes.
Mpaka niko na PhD ya maisha.
Ya maisha,
Ya maisha. Kwa sababu ukipitia zile shida zinafanya kuwa mpaka uamuke.
Ni kweli.
Uamuke. Lakini kama umerelax tu hakuna kitu umepitia, unaweza tulia tu ukuje uachwe, hakuna kitu unajua. Kwa hivyo mimi nasemaga hata Erivo walinidhulumu ndio niweze kuona mbele.
Mbele. Maana labda ungepatiwa yani a bed of roses, Ungekaa tu hivyo.
Ndio hiyo. Ningekaa tu nijua maisha ni nywele. Lakini kwa maisha kuna pita makona nini, na lazima tupitie kama binadamu.
Tandika ulale. Nini, Binadamu.
Kwa hivyo ni kujitia nguvu na kuendelea.
Nguvu, Ni ukweli kabisa. Sijui salamu zimfikie nani leo?
Salamu ningependa kusalimia wasichana wangu, watoto wangu nawapenda sana, familia huyo mama yangu na baba yangu nawapenda sana wakiwa Olchoronyori, na wasichana wote na watoto wetu wanafanya kidato cha 8, nawatakia kila laheri.
Asante sana Nancy Milanoi kwa Fika ndani ya kipindi Kisa Changu. Kusema ule ukweli, ni mwito ambao ni mzito sana ambao umeuita kwa wasichana wetu. Wasichana mnaambiwa msinyamaze ukipitia dhulma ya aina yoyote, na si msichana peke yake, hata mama pale nyumbani kuna dhulma za kila aina. Usinyamaze, ukinyamaza utakufa na hizo dhulma, alafu stori yako tutasahau. Asante sana. Basi msikilizaji, iwapo wewe pia una kisa chako, nimekuambia kwamba usisite, unatafuta fan page yetu inaitwa Kisa Changu Speciali Radio Taifa, unanitumia ujumbe wako mfupi pale na nambari yako ya simu, alafu nitakupigia simu. Vile vile ujumbe mfupi kwa 20154 ukianza na neno Taifa.